Yo, ukimzungumzia Wema Sepetu utamtazama katika pande mbili, ambayo sura ya kwanza unamuona kama Miss Tanzania 2006, lakini sura ya pili unamuona kama ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana kutoka kwenye kiwanda cha filamu nchini Tanzania. Sasa Wema Sepetu amepita njia nyingi sana toka ametoka kwenye taji hilo la Miss Tanzania mwaka 2006, na amekuwa na lifestyle yake fulani hivi, hasa kwenye mahusiano, amekuwa anaingia kwenye mahusiano baadaye anatoka and stuff like that. Na moja kati ya watu ambao alishawahi kudate nao ni Diamond Platnumz, ambaye of course penzi lake lilikuwa kubwa sana na kila siku tulikuwa tunaimba Diamond na Wema, Diamond na Wema, Diamond na Wema, you know what I'm saying. Sasa kitu ambacho ulikuwa ukijui ama unaweza ukawa ulikuwa unakifahamu ni kuwa Wema Sepetu alikuwa anafanya pia back vocals za Diamond Platnumz back in days, hasa kwenye ngoma yake ile ya Lala Salama alishakili mwenyewe kuwa kuna back vocals zake katika ule wimbo, you know what I'm saying. Jana wakati yuko kwenye moja kati ya tamasha aliombwa aimbe nyimbo ya Diamond Platnumz na mashabiki kwamba imba nyimbo ya Diamond, imba nyimbo ya Diamond, lakini wapo wengine walikuwa wanasema imba nyimbo ya Jeshi, na akatumia nafasi hiyo kumkataa Diamond Platnumz na kuomba kuimba nyimbo ya Harmonize.
Mimi siimbi. Sasa nyimbo ya Diamond mimi nifanye nini?